Nataka tudili na mtu mmoja ambaye ni kiongozi lakini au ni mlinzi kipofu. Unawezaje kulinda mali au kitu chochote na wewe ni kipofu? Je, unaweza ukafanikiwa? Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu. Amina. Tunaomba maiki nyingine. Natamani kuwa nasikia vigelegele. Hivi ndio napiga mwenyewe afu nahubiri. Simpiga hata vigelegele. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina. Karibu mtu wa Mungu. Simama mbele hapa.
Bwana
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutasoma kitabu cha Yeremia mlango wa 31 mstari wa 22. Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Hata kwa maana, sorry, wacha nirudie. Hata kuasi, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mumewe. Tarudia tena. Haleluya.
Amina.
Nitarudia tena. Yeremia mlango wa 31 mstari wa 22 inasema, hata kuasi, kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mumewe. Mstari wa 22.
Haleluya. Tutaenda taratibu tu utatuelewa. Unajua kuna Mkenya hapa, Kiswahili chake kinaweza kikawa kinamsumbua, lakini ni Mkenya. Sema amina. Si ufurahi hata leo tunapata hata watu wa nje ya nchi. Haleluya. Si ushangilie tu kwamba niko na watu wa nje ya nchi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Jitahidi kuitumia mikono yako hata kupiga makofi. Hata Mungu atakubariki eti.
Amina.
Amekupa mikono na vidole havina madonda. Hata kupiga makofi nao ni ngumu. Mtumishi wa Mungu ametusomea kwenye hicho kitabu, kuna mambo mengi kama Mungu atatupa neema tutakwenda nayo, lakini tutamsikiliza Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Hiki kilikuwa ni kichwa cha somo tu, unaweza kaandika ukasema mlinzi kipofu. Natamani uandike hivyo, mlinzi kipofu. Amina. Baadaye utanielewa. Hiki kitabu cha Yeremia, huyu mtu wa Mungu anamwambiaje? Anasema utatangatanga mpaka lini? Anamwambia mwanamke mbiti, utatangatanga mpaka lini? Lakini Mungu ameumba jambo jipya duniani. Ina maana kabla kuumba jambo jipya kulikuwa na jambo jingine lililokuwepo. Mimi nilipokaa peke yangu nikajua liloliumba Mungu zamani. Kwanza alimuumba Adamu, si ni kweli eh? Akamweka bustanini, si ni kweli?
Amina.
Lakini baadaye ikawaje? Akaumba jambo jingine jipya. Kuna kitu nilikuwa natafakari siku moja nikasema, ni kwa nini Eva aliweza kupata ile shida? Ni kwa sababu alikuwa peke yake. Alikosa mlinzi pembeni, na maana angekuwa anatembea pamoja, yamkini nyoka asingemdanganya. Na kulikuwa na ubavu fulani kwamba huyu ndio mlinzi, lakini Mungu akaangalia, akapiga mahesabu, akaangalia, akasema hapana, acha niumbe jambo jipya duniani, mwanamke huyu aweze kumlinda mwanaume.
Amen.
Leo kwa nini tunataka tujifunze kwa habari ya ulinzi au kwa habari ya kipofu na mtu mwenye macho? Kuna vitu natamani Mungu atusaidie kwenye sikukuu yetu hii ya wamama, tutoke na kitu fulani kwenye maisha yetu. Sema amina.
Amina.
Tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Sema amina.
Amen.
Tumekuwa mara nyingi tukiishi kwenye maisha ambayo mimi naweza nikayaita ni maisha ya upofu. Hakuna kitu kibaya. Kwa mfano, mlinzi wa aina yoyote anapopewa mahali pa kulinda, kwa mfano wanaolinda kwenye kampuni mbalimbali, maofisini, mahali fulani fulani, usiku ni lazima atapewa vitendea kazi. Atapewa tochi, atapewa fimbo, atapewa vitu kama hivyo kwa sababu ya kujilinda na kutumia. Mimi nataka nisimamie kwenye upande wa tochi. Kwa nini yule mlinzi anapewa tochi? Anapewa tochi kwa sababu ya kumwangazia njia, si ni kweli? Si ni kweli? Ili kusudi asitembee wapi?
Amina.
Gizani. Na ndio maana nikatoa huu mfano wa kipofu. Kwa nini yule alikuwa ni kipofu lakini ni mlinzi? Leo tuna walinzi wengi halafu ni vipofu. Matokeo yake wanaweza kaibiwa. Ni kweli sauti anaisikia, lakini kujua kwamba yuko upande gani hajui. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Nataka leo nijitahidi kuwa mhubiri, nisiwe mwinjilisti sana, nifundishe kidogo kile ambacho Mungu atatusaidia kujifunza kwa pamoja.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ni kwa nini Mungu aliamua aumbe jambo jipya duniani? Alitazama mbali, akaangalia, akasema acha niangalie tu ni nini alichokuwa nakitambua. Si kwamba mwanaume ni dhaifu kiasi chote hicho, lakini kuna vitu alivigundua ndani ya mwanamke. Ningekuwa ni mimi nimekaa hapo ningepiga makofi.
Amen, amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina kubwa.
Kuna kitu alikigundua ndani ya mwanamke. Halafu akaja akamchukua. Unajua kwa nini Mungu hajamwacha mwanaume akae peke yake? Baadaye nitakwambia kwa habari ya usingizi una faida gani na una hasara gani. Sema amina. Ikiwa tutapata neema baadaye kama nafasi itakuwa inaturuhusu.
Amina. Amen.
Ni kwa nini Mungu akaangalia, akakaa akatazama, akaangalia? Kwani singeweza yule mwanaume kukaa peke yake? Kulikuwa na haja gani? Lakini Mungu akagundua kwamba nimepunguza kitu fulani. Acha nimlete huyo mwanamke ambaye sasa huyu mwanamke atakuwa mlinzi kwa huyo mwanaume. Sema amina.
Amina.
Nitatoboa leo, wewe unipige tu. Ila natamani unipige kwa pesa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu akaangalia akasema acha nimtafute mtu. Na akaangalia akasema ni kweli kuna mahali tunaambiwa sisi ni dhaifu, ni kweli ni dhaifu. Lakini kwa Mungu, Mungu anatutambua sisi ni jasiri. Sema amina.
Amina kubwa.
Siseme amina.
Amina kubwa.
Siseme amina.
Amina kubwa.
Si kuna mahali pameandikwa kwamba wanawake ni jeshi kubwa?
Amen.
Wanawake ni jeshi kubwa. Na tukishikana ni jeshi, si kweli?
Amina.
Na leo tumeshikana, si jeshi letu limeonekana, si ni kweli? Kwa nini tuitwe jeshi? Kwa nini tuitwe jeshi na ni dhaifu? Mungu anajua kwamba tunafaa kuwa jeshi. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Sasa nirudi kwenye pointi.
Amen.
Kwa nini kuna mlinzi kipofu na mlinzi mwenye macho? Leo Mungu amekuamini akakuweka kwenye familia. Akasema nimekuamini wewe utakuwa mlinzi kwenye familia. Acha familia, amekuamini akakuweka kanisani. Akasema wewe unataka uwe mlinzi. Lakini kuna vitu ambavyo tumevisahau. Vitu ambavyo tumevisahau, vitu vingine tumekubali kwenda kulinda lakini tumeshindwa kupokea vitendea kazi. Leo tunapokea vitendea kazi kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo tunapokea kitendea kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha basi kuniangalia, usipoteze pointi. Nimependeza ni kweli. Si haleluya.
Umependeza.
Haleluya.
Amina.
Usicheke hata kidogo. Furahia tu. Ni Bwana. Sema amina.
Amina.
Abela kinuna nuna huwa anafanya vichekesho ndani na anacheka. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo.
Amen.
Lakini turudi kwenye pointi. Kwa nini Mungu amekuamini? Akaona wewe unafaa kumlinda yule mtu. Leo kwa nini tunaishi maisha ya shida, maisha ya uchungu, maisha ya huzuni? Kuna mahali tumepoteza. Tumekubali kulinda lakini tumeenda bila vitendea kazi. Haleluya.
Amina.
Sasa moto unaanza kuwaka, hakuna kuuzima.
Amina.
Roho Mtakatifu nakushukuru. Kwa nini leo tumepewa kazi? Yaani tumeaminiwa. Kwanza amekuamini. Kuna saa nikikaaga chumbani kwangu najipenda mwenyewe. Ningesubiri wewe unipende singeweza kunikosoa kosoa. Sema amina.
Amina.
Kama ni kweli usiseme tu amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imeshakuwa haibadiliki tena. Sema amina. Nimeshapendelewa na nikatengenezwa mwanamke, haibadiliki tena. Haleluya.
Amen.
Sasa nikikaa chini na tafakari, naanza kujiuliza, Mungu alinipenda akanifanya mwanamke, halafu akanifanya hivi nilivyo, halafu akanipendelea akanifanya mtu mkubwa fulani hivi kwenye ulimwengu wake anaojua, halafu akanipa cheo kikubwa cha kuitwa mwanajeshi. Mwanajeshi ninampenda kwa sababu mwanajeshi mahali popote anasimama kama mwanajeshi, si ndio?
Amina.
Lengo lake ni kupambana ili kusudi aweze kulinda kile ambacho amepewa na kufanya nafasi yake.
Amen. Amina.
Halafu mimi ni mwanamke alafu nimeitwa kuwa ni mwanajeshi. Hivi si lazima nijipende mimi mwenyewe? Halafu nijikubali mimi mwenyewe.
Amen.
Halafu nitende kazi mwenyewe.
Amina. Amen.
Haleluya. Sasa tumekwenda kule lakini tumesahau kuchukua vitendea kazi.
Amina.
Narudi kwenye point. Mlinzi kipofu. Tumesahau kuchukua vitendea kazi. Vitendea kazi ni nini? Mungu kama alikuamini akakufanya kuwa mlinzi, dai kitendea kazi. Leo kwa nini tunaweza tukaona mfano huu mdogo tu kwamba waizi wamekuja, lakini kwa sababu ni kipofu ameenda upande huu, anapiga kelele, anapiga piga mahali popote. Shida ni nini? Macho yake hayaoni. Haleluya. Hata macho ya kawaida tu haya kawaida, naongelea upande wa macho ya rohoni. Nimetoa mfano wa upande wa macho ya mwilini, lakini naongelea upande wa macho ya rohoni. Hata Mungu kusema tutamlinda mwanaume au tutalinda, tutasimama kwa ajili ya kanisa kulinda kanisa, Mungu hakutaka tulinde kwa macho haya ya mwili peke yake. Kuna macho Mungu alitaka tuwe walinzi na tuone. Sema amina.
Amina.
Lakini leo hii tunatembea tukiwa vipofu. Tunatembea tukiwa hatuoni.
Tunapapasa, waizi wanakuja kwenye familia, kwenye kanisa, tunapapasa, hatulengi, hatui kama yule mwenye macho, tunalenga mahali pengine. Matokeo yake tunapata hasara kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye huduma, tunapata hasara. Shida ni nini? Upofu. Mlinzi kipofu. Sema amina.
Amina.
Leo tunapokea macho kwa jina la Yesu.
Amina.
Tumepoteza nini mpaka tukaitwa vipofu? Tumepoteza nini mpaka tukaingia kwenye shida? Tumepoteza nini mpaka tukapoteza ule mwelekeo wa kimungu? Maana mpango wa Mungu amekuamini na ameona unaweza. Ila shida ni nini imefanya mpaka ufikie hapo ulipofika? Kuna mahali umepoteza. Sema amina.
Amina.
Kuna kitu kimepotea. Mlinzi nishasema lazima awe na tochi. Sasa tochi maana yake nini? Nataka nigeuze upande wa pili. Tochi maana yake si kwa wale waliokoka, si ni Roho Mtakatifu eh?
Amen.
Si ni Roho Mtakatifu eh?
Amina.
Kwani alivyosema kwamba utamlinda mwanaume, hajasema mume wako, amesema mwanaume, na maana ni mwanaume wa aina yoyote. Utamlinda, utakuwa unatembea na tochi unamulika ametoka wapi? Ni mpango wa Mungu. Hamuongei eh?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Mungu alichosema ulinde, alisema utembee na hiyo fimbo, wewe unamlinda ameenda wapi?
No.
Kuna kitu eh? Leo kwa nini hakipo? Leo tunakipokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo tunapokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Leo tutakuwa walinzi wanaoona kwa jina la Yesu. Leo hatutajikwaa tena tunapokuwa kwenye kazi ya ulinzi katika jina la Yesu. Alafu acha nikwambie kitu fulani. Kuna vitu fulani huwa navipata kwenye mafundisho fulani tunapokwenda kufundisha habari za semina za ndoa na vitu kama hivyo. Iko hivi. Asante Roho Mtakatifu. Iko hivi, Mungu ndiye aliyenipa kulinda. Na kwa sababu ni Mungu aliyenipa kulinda, sijapewa na mume wangu nimlinde, wala na baba yake, wala na wale wadhamini kwamba nimlinde mume wangu. Nimepewa na Mungu, si ni kweli eh?
Amina.
Sasa nitakapoacha kulinda, nitakuwa namwachia nani? Nitakuwa namdharau nani?
Mungu.
Okay, utanielewa tu. Aliyenipa dhamana ya kwamba ni mlinzi, aliyeniamini ni Mungu, si ni kweli? Si ni Mungu aliniamini?
Amen.
Akasema, Leonia, ninakuumba mwanamke, utaenda kumlinda Abeli, si ni kweli?
Amen.
Ninapoacha kumlinda nimeacha kwa nani?
Kwa Mungu.
Haleluya, utanielewa tu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sasa shida imekuja hapa kwenye upofu. Nataka nizungumzie kuhusu upofu. Mungu anisaidie sana. Roho Mtakatifu naomba nisaidie.
Amina.
Naomba watu hao watu kuelewa.
Amen.
Tumefika kipindi cha nyakati za mwisho. Giza limetanda kwenye anga. Giza limeizunguka dunia. Na watu wote wametiwa giza. Hakuna anayeweza kuona. Kuanzia kwenye familia mpaka kwenye makanisa. Watu tumekuwa vipofu pasipo kujua. Tumebaki na alama ya macho haya. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tumebaki tunafarijiana tunaenda mbinguni. Lakini kuna vitu ambavyo hatuna. Kikiwemo mojawapo zana za kazi. Macho yetu yamepofushwa. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Kuna kitu kama Mungu alikuamini, kuna vitu unajua kwa nini tuliweka ile pochi pale? Ndani ya hiyo pochi ni vitu ambavyo amepewa huyo mtu alinde, lakini ni kipofu. Leo adui anakuja kumwibia vitu fulani. Wakati mwingine tumekuwa kwenye familia zetu, sisi ni vipofu, hatuoni. Kuna vitu fulani vimechukuliwa chukuliwa, alafu tumebaki tunajiamini. Unajiamini unasema mimi ni mlinzi, lakini kumbe kuna vitu vimechukuliwa pasipo wewe kujua. Haleluya. Na unabaki kabisa unajiamini unasema kuna kisa kimoja nikipataka mahali fulani, utanielewa tu. Kile ngoja nitakwambia hicho baadaye. Acha nikupe mfano ulio hai. Kwa nini naweza leo nikasimama kwa ujasiri kukuibia siri ya kutamani kuwa mlinzi mwenye macho? Iko sababu. Kwa nini naweza nikapata ujasiri wa kukwambia wewe uwe mlinzi mwenye macho? Tumefika kipindi cha mwisho ambacho giza limetanda. Limetanda kanisani, limetanda kwenye majumba, hasa kwenye ndoa zetu kule ndani, kule giza limetanda. Tumebaki tunatembea kama vipofu tu. Umebaki unamwangalia mwingine, tumesahau kwamba tunataka tumlinde kwenye upande gani. Tumelindana kwenye macho haya ya damu na nyama. Nikikutazama hivi nikikuona unakapua kapua, mimi nasema kwa nini umemkapulia nani pale? Kulikuwa na sababu. Si ndio? Si ndio? Matokeo yake tunang'oana macho kule ndani. Tumeshindwa kumwamini Mungu aliyetupa kazi. Haleluya.
Tumeshindwa kumwamini Mungu aliyenipa kazi. Natakiwa muamini Mungu. Mungu ndiye amenipa hii kazi. Na kama amenipa kazi, ni lazima nipe macho ya rohoni.
Amen.
Natakiwa kudai niwe na macho ya rohoni ili nitimize agizo langu la kulinda.
Amen.
Ni kipindi cha giza, niko kwenye lindo lakini sina vitendea kazi, na ndio maana maadui wanakuja wanaweza kanichezea tu na wakafanya vitu vingine. Kwa nini? Macho yangu yamepofushwa. Tutasoma maandiko baadaye ili Mungu afungue macho yetu. Leo ni wapi tunafeli? Tumefeli kwa sababu macho yetu hayaoni. Mimi kama mimi naweza nikakupa ushuhuda ambao unanisaidia mimi, na kwa sababu pia mpenzi wangu yuko hapa, ni vitu ambavyo viko. Haleluya.
Amen.
Najidai sana leo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Acha nikwambie kitu, kuwa na Roho Mtakatifu ni kitu kizuri sana. Kama umeokoka hauna Roho Mtakatifu, rudi kwenye magoti. Na kama wewe ni mlinzi hauna tochi ambaye ni Roho Mtakatifu, rudi kwenye ulinzi. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu siwezi, nataka unipe macho, nataka unipe tochi, nataka nipate vitendea kazi. Iko hivi, mimi namshukuru Mungu kwa sehemu kubwa sana ya huyu Yesu. Amenisaidia na huyu Roho Mtakatifu mimi nimemuona sana tu kwenye maisha yangu, na imenisaidia kuishi maisha ya furaha na amani. Unajua kwa nini? Kuna wakati fulani, kwa nini nakwambia utamani kuwa na Roho Mtakatifu na si kwa kutazama kwa macho haya ya damu na nyama? Kuna wakati fulani tulikuwa tuko tu na mume wangu nyumbani, lakini ikaja sauti ikaniambia, wakati ujao mume wako huyo atafanya semina kubwa. Ile sauti ilikuja tu ikapotea, lakini usiku wake nikaona kama maono, tukiwa kwenye mkutano mkubwa sana, alafu mume wangu akiwa anafundisha, alafu watu wote wanashangilia, tena wanauliza, huyu alikuwa wapi? Huyu ni nani? Nilipotoka kwenye yale maono, nilimfuata mume wangu nikamwambia, nimeota kitu cha ajabu. Mume wangu, nimeota kwamba ulikuwa unafundisha mkutano mkubwa sana na watu walikuwa wengi, mpaka watu wanauliza huyu ni wa wapi? Yaani mhubiri ametokea wapi? Nikamwambia, akanambia okay, haya tuendelee kumwamini Mungu. Tukatulia. Haikupita wiki akashangaa kumetokea mkutano wa hali ya juu sana. Siwezi kuhadisia ilikuwaje kaendaje, lakini alitokea tu ndani ya hiyo wiki akaambiwa kwamba utafundisha mkutano. Ulikuwa ni mkutano mkubwa sana. Sitasahau kwenye huo ushuhuda nilinunuliwa suti nzuri. Akasema mke wangu, sasa wakati tunahubiri pale lazima uvae suti nzuri. Nakwambia nini? Macho ya rohoni.
Amen.
Uwe na macho ya rohoni.
Amen.
Jitahidi sana kudai macho ya rohoni. Itakusaidia kwenye maisha yako yote. Utaweza kuwa mlinzi mzuri pale utakapokuwa na macho ya rohoni. Achana na haya ya duniani, yanaweza wakati mwingine akatudanganya. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu na pia kumwamini Mungu, na hiki ninachokuambia ni kitu cha kweli. Ukiwa na macho ya rohoni, kwanza iko hivi, kuna faida. Hauishi kwa uchungu kwenye maisha yako, hasa hususan kwenye familia. Utaishi kwa amani. Hata kwenye maisha ya kawaida, ukiwa kanisani, ukiwa mahali popote, yani hautamchukia Mama Witness wala mtu mwingine yoyote, kwa sababu unaongozwa na Roho. Haleluya. Haleluya. Leo tumejikwaa, leo tumekimbiza waizi upande mwingine, lakini kumbe wako upande mwingine. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ni nini kinafanya tuishi maisha ya mateso? Tumepofushwa macho. Tumekuwa walinzi vipofu. Mwambie Mungu, leo nataka nisitoke kama nilivyokuwa. Nataka kuwa mama wa tofauti. Nataka kuwa baba wa tofauti.
Amina.
Nataka niishi maisha mengine. Haleluya.
Amen.
Nataka niishi maisha mengine. Haleluya.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, unaweza kutusomea somo lingine, tuendelee mbele, lakini baki kwenye pointi. Usitamani kuwa mlinzi kipofu tena. Haleluya.
Amina.
Usitamani kuwa mlinzi kipofu tena.
Amina.
Hata kama kweli dunia inaonekana giza limetanda, lakini sisi tufunguke macho. Sema amina.
Amen.
Tufunguliwe macho yetu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina. Karibu mtu wa Mungu. Amen.
Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Naomba tusome Matendo ya Mitume. Tusome kwa haraka kidogo. Tunatafuta wale wengine macho.
Panapo majira yake yule Herode mfalme akanyosha mkono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, naye akaona ya kuwa imewapendeza Wayahudi. Akaendelea akamshika na Petro siku hizo zilizokuwa siku za mikate isiyochachwa.
Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani. Nalo kanisa likaomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumuua, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari walinzi mbele ya mlango wa kulinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikaanguka mikononi.
Haleluya. Nilikuwa nimetoa hilo andiko tu kwa sababu ya kutaka kukujulisha kitu fulani kwa habari ya kulala usingizi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nilitaka tukumbushane tu kwa habari ya kulala usingizi. Huyu ni kipofu, lakini pia kuna tatizo lingine ambalo wakati mwingine walinzi tumelala.
Amina.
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 Walinzi tumelala.
Amen.
Wakija leo hii wakitaka kuivamia Tanzania, ni lazima shughulike na walinzi kwanza kule. Wanaposhughulika na walinzi, baadaye ndo wanavamia Tanzania.
Amina.
Leo tuna changamoto nyingi kwenye familia zetu. Leo tuna changamoto kwenye huduma zetu. Walinzi wako wapi? Naongea na walinzi. Jikague wewe kama mlinzi, nimelala au niko macho? Kama umelala ndio maana hayo yanakupata. Na kama uko macho, kwa nini hayo yakupate? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Biblia imezungumza kwa habari ya walinzi walikuwa wamepewa Petro wamlinde. Ni wakati wa Herode amejaribu kuelezea hivyo mchungaji wangu wema namna hiyo, lakini ni kisa cha mtumishi wa Mungu Petro. Alikuwa amelala, amekamatwa, amewekwa hapo, lakini Biblia inazungumza kwa habari ya walinzi. Walinzi walikuwa wamepewa kwamba wamlinde Petro, wamlinde asitoke pale. Lengo la baadaye ili kusudi aweze kuuawa. Lakini maandiko yanasema kwamba malaika alikuja na maana wakalala. Na kama walilala, nataka nikuzungumzia tu kwa habari ya kulala. Hiyo habari kwamba ni malaika alilala, alikuja akawapiga upofu na nini, mimi hayo hayanihusu. Lakini nikwambie tu kwa habari ya kulala. Ni nini kinatokea baada ya kulala? Hata tukikumbuka kwa habari ya Adamu, cha kwanza Mungu alimpa usingizi. Alimpa usingizi mzito na baadaye akatoa ubavu akampata Hawa hapo. Kwa maana hiyo usingizi wakati mwingine sio mzuri kwa mlinzi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mlinzi kama mlinzi anatakiwa kuwa macho wakati wote. Haleluya. Na hapa mlinzi kwa upande kwa somo naofundisha leo, mimi nataka kukandamizia kwa habari ya mlinzi ambaye ni mwanamke kanisani.
Amen.
Na leo ni sikukuu ya wamama. Haleluya. Leo ni sikukuu ya wamama kanisa la Jerusalem, tuna sikukuu ya wamama, lakini pointi yetu kubwa tunataka kuzungumza kwa habari ya walinzi.
Amen.
Mwanamke wa aina yoyote aliyepewa kibali na Mungu anatakiwa kuangalia kwamba nimelala au nimeamka, niko macho, ni kipofu au nina macho. Ukiona kuna mambo ambayo hayaendi sawa sawa, rudi kwenye mstari, muulize Mungu, ulinifanya mimi ni mlinzi, lakini kwa nini hili limetokea? Je, macho yangu yanaona au nimekuwa kipofu? Na kama ni kipofu leo nataka nipe macho Yesu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka niwe mlinzi bora. Haleluya. Nataka ninapotembea, unajua ukiwa unaona haujikwai.
Amen.
Yule dada ni mlinzi mwenye macho. Ndio maana walipokuja aliwauliza mnataka nini? Kwanza una ujasiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwanza una ujasiri. Akawauliza mnataka nini?
Amen.
Hata kama alijingatangata, tunataka sijui tunakusalimia, tunataka maji. Angalia ule ujasiri, anawaambia huko kote mmepita hakuna pa kuomba maji mpaka hapa tu. Lakini tunakumbuka mapatano ya wale watu hayakuwa mazuri. Si ni kweli eh?
Amen.
Walipatana twende tukavamia tupate kitu chochote. Si ni kweli?
Amen.
Amen.
Lakini yule mtu alikuwa mjasiri. Kwa nini? Alikuwa na macho. Haleluya.
Amen.
Amina.
Nataka leo nizungumze kwa habari ya macho ya rohoni, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo Roho Mtakatifu analia mbinguni. Anaangalia, mbona nilimpa macho rohoni? Mbona nilimpa vitendea kazi? Leo mbona anajikwaa? Leo mbona anapekua pekua simu ya mume wake? Anakuwa na mawazo mawazo. Mbona nimemwamini? Roho Mtakatifu analia. Analia mtu wa Mungu, analia, anashangaa kinachotokea duniani. Sio mpango wake huo. Alikupa macho ya rohoni. Acha nikwambie, mimi na uhakika na macho ya rohoni.
Amen.
Abel atembea anakojua. Hey. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Azunguke mahali popote. Si nina Mungu. Leo kwa nini umemdhoofisha Roho Mtakatifu?
Amen.
Leo Roho Mtakatifu ameonekana hana kazi. Umebaki ukiishi kwa mawazo. Acha, unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Na mwanaume vivyo hivyo ameshindwa kumwamini Mungu aliyempa mke wake, anaanza kutafuta message.
Amina.
Leo ameongea na nani? Hey, kazi ya Mungu ni nini? Ha! Usinipige mawe 5.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kazi ya Mungu ni nini?
Amen.
Wewe si umeokoka? Wewe si unamwamini Mungu?
Amen.
Wewe si una Roho Mtakatifu? Kwani si unaomba?
Amen. Amen.
Kwani si unaomba? Una hofu na Mungu wako? Hawezi kulinda? Ah. Ha. Taka unalala hapa unachapwa viboko. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Leo tunaishi kwenye mateso.
Amina.
Acha niseme, nimebakiza kitu hichi kimoja, kuifanya kazi ya Mungu afu nakwenda kwa baba yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na tutaihubiri injili kweli.
Amen.
Haleluya. Jana tulikuwa mjini na mume wangu. Hakujua kwamba kuna kitu kilinigusa. Hayuko hapa, yuko nyumbani. Nimemwacha pale nyumbani. Sasa akasalimiana na dada mmoja. Akamwambia huyu ni mke wangu. Na mimi nikajidai. Haleluya!
Amen.
Sema amina.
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 Nikajidai, tukacheka tu, tukaenda tena tukazunguka, tukatoka mahali, akanipeleka kwa fundi wa huyo dada, tukaongea ongea pale, akanitambulisha. Oh, ningejua Kiingereza ningesema, what's my wife?
Amen.
Hallelujah! Hakuna makona makona, lakini ingekuwa sio hivyo, angekuwa ananiambia tangulia kule mbele na wewe, si uende.
Aha.
Lakini kwa nini? Anajiamini.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe baki na maswali. Mbona ni mfupi? Mbona ni mweusi?
Aha.
Haya kuhusu wewe. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tufunguke macho.
Amen.
Hiki ni kipindi cha giza.
Amina.
Acha kujichosha akili. Mungu ana kazi moja tu kwako. Amekuamini, sema amina.
Amina.
Amekuamini, sema amina. Acha kuteseka teseka, sema amina.
Amina. Amina.
Hakukuwa na haja ya kuokoka kama huwezi kumwamini Roho Mtakatifu. Tunaishi kwa pressure. Umeokoka kweli? Hebu acha pressure. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Haleluya.
Amina.
Halafu ngoja nikwambie kitu. Usijichoshe. Acha kujiumiza moyo. Asante. Asante. Haleluya. Haleluya. Sasa si hapa jamani, shilingi 10,000. 10,000. Ngoja nipelekee mume wangu huyu hapa jamani.
Hallelujah.
Basi natosha, natosha, natosha.
Amen.
Amen. Mume wangu tutakula kwenye injili mpenzi.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Acha nirudi kwenye zulia kiatu changu kipya jamani.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu ni mzuri. Acha niwaambie, sichekeshi. Sifanyi comedy ila nasikia uchungu. Leo kuna ndoa hazina amani.
Amen.
Hamna furaha. Ikifika usiku anawaza. Tukifika kwenye kipindi chetu kule, tuna mengi tunazungumza kule. Mimi ninachotaka nikwambie, usiishi wewe. Acha Yesu aishi. Mwache huyo mwanamke.
Amina.
Mwache azunguke tu. Kama wewe ni mwanaume umesimama na Mungu, mwache afanye vituko vyake. Ni hapa tu. Yaani ni hapa. Amina.
Mm.
Hapa tu.
Amina.
Amina.
Hapa tu. Haleluya.
Amen.
Kama wa kimataifa wanalimbwata, wewe una Roho Mtakatifu. Sasa kinachokusumbua usiku kucha mpaka simu jamani anaongea unasi.
Amen.
Yaani kuna watu wanaishi kwa mateso mpaka anashindwa kuelewa. Yaani anamsikia mume wake anaongea na mtu, anaenda mahali anasikiliza. Oh, unateseka. Haleluya.
Amina.
Pelekea mpaka namba. Mwambie baba, unajua kuna huyu dada jamani rafiki yangu, hebu msalimie. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Hebu mwamini Mungu.
Amen.
Anafanya mambo makubwa. Hausiishi wewe. Unateseka kwa sababu unaishi wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu. Si utazeeka. Halafu tuliambiwa hivyo wanaume wazeekage.
Lakini wanawake si wanazeeka, ila mimi sizeeki. Sizeeki kwa siri moja tu.
Amen.
Amina.
Mimi sina pressure na Abeli jamani.
Amina. Amina.
Ila sikukwambia kwamba umfuatilie.
Amina.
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 Amina. Nampenda, namwamini, ananiamini.
Amen.
Amen.
Tunasonga mbele. Sema amina.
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 Safari tulionayo ni ndefu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Habari za kupelekeshana pelekeshana kwenye makorido ni mbili kwa na nani, sisi hatuna.
Amen.
Amina.
Amina.
Tunamwamini Roho Mtakatifu.
Amina.
Ni mlinzi. Kuanzia leo mwambie Mungu, nipe macho rohoni.
Amina.
Acha nirudi kwa wadada. Leo tuna kesi nyingi makanisani. Tunawaombea. Lakini wana macho ya hapa. Anamwangalia. Ngoja nitoe mfano kwa rafiki yangu. Yupo pacha wangu. Kwa sababu yeye ni mrefu sana. Njoo pacha yangu, njoo pacha wangu, njoo pacha wangu. Acha nikwambie kitu.
Amen.
Ngoja nikwambie kwa nini nina ujasiri wa kuhubiri Injili. Mimi ni mhubiri wa kimataifa, nishamwambia siku.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana hata mkiwa njoo njoo pacha yangu, njoo njoo. Njoo njoo. Haleluya. Haleluya. Angalia wale watu kule. Amen. Kaa hapa, tulia. Subiri. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwa nini na ujasiri na Mungu wangu? Nina mambo haya. Huu mwili sitaenda nao mbinguni.
Amina.
Hiyo moja ilinipa ujasiri.
Amen.
Kwa maana hiyo nikimwona dada nani Muyagila huyu, mimi hanisumbui. Nikimwona Witness mama la watu limepanda, mimi halinisumbui.
Amen.
Amina.
Nikimwangalia mwenyekiti huku ndo mambo usiseme, mimi
Amina.
Hallelujah.
hainisumbui. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Mimi hainisumbui.
Amina.
Ninachojua tu huu mwili utabaki.
Amina.
Amen.
Sina cha kunipa kiburi.
Amina.
Ninachojua pia tutavaa mwili huu.
Mmoja.
Sijui utakuwa mfupi, sijui utakuwa ni mrefu.
Hallelujah. Amen.
Tutavaa mwili mmoja, si ndio? Kwa hiyo huu hapa unitesi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana nina ujasiri wote. Kingine cha pili, nilikuwa nasoma maandiko ya Daudi. Haleluya.
Amina.
Ukinuna wewe ni mchawi, sema amina. Na uondoke kwa sherehe yetu ya wamama.
Amina.
Haleluya. Nilikuwa natafakari kitabu cha Daudi. Nilikuwa nasoma somo fulani la Daudi na Goliath. Daudi, maandiko yanasema ndiye aliyemuua Goliath. Lakini Daudi hakuwa amefundishwa vita. Daudi hakuwa amejua namna ya kupigana vita. Daudi kulikuwa kuna nafasi nyingine ya yeye na Mungu. Ndio pale kuna faida kuwa na nani? Na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Sasa wakati wengine wameenda nini wanajeshi, majeshi na nini kumpiga Goliath kwa hali ya kibinadamu walishindwa. Lakini akaja mtu mdogo sana ambaye wakati mwingine alizalauliwa. Haleluya! Alizalauliwa na wakujua kama angeweza kufanya mambo makubwa kama yale pale. Lakini Daudi anaenda kumuua nani? Goliath. Hicho kitu kinatiaga ujasiri. Okay, kwa mwili wangu huu, kwa ajili vile ndivyo, kumbe naweza nikamwangamiza Goliath. Sema amina.
Amina kubwa.
Sasa unajua kwa nini nimemtoa huyu rafiki yangu? Huyu rafiki yangu kikawaida unaweza ukamwona kwamba kaka mwili, na wadada wengi wanafeliki. Wadada mpo? Kama hujasema na Mungu amesikia. Na maana kama hujasema upo, na maana haupo. Na kwenye ulimwengu wa roho wewe haupo. Haleluya. Wadada mpo? Haleluya. Dada simama wewe mmoja upunge tu hivi jamani. Haleluya. Jamani sherehe ni kichekeshi.
Amen.
Dada Mungu akubariki hapo ulipo.
Amina.
Haleluya. Ameaminisha, amejamisha nini? Sasa iko hivi, unamwona huyu? Wengi wanaweza kusema nimpeleke wapi jamani? Mimi nimpeleke wapi? Mimi nikatangaze nini? Kwa nini? Ana macho haya. Lakini mtu mwenye macho rohoni atamuona huyu ni mbunge.
Amen.
Amina.
Atamuona huyu ni nabii. Atamuona huyu ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amina.
Amen.
Huyu ni kipenzi changu.
Amina kubwa.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya.
Amen. Amen.
Funguka mlango.
Amina.
Amina. Fungua macho yako rohoni uone sawa sawa. Na kama unatafuta dada hivi, kama leo siku ya sherehe, kila mtu ni mrembo, eh? Si ndio? Si hata siku zetu tumeutupa kule ndambo. Mpaka sani nayo utanitaka sasa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mpaka sani nayo. Wewe eleni vitu kama hivyo.
Hallelujah. Hallelujah.
Sichekeshi, lakini nakufundisha kitu. Leo tumekuwa na shida kwenye nyumba zetu, kwenye maisha, kwenye biashara, kwa sababu tu ya upofu wa macho. Leo hatuli chakula kikashuka kwa sababu tu ya upofu wa macho. Leo tunasingiziana vitu fulani fulani. Kwa mfano, mtu anaweza akakwambia kitu na wewe huna macho ya rohoni na ukaamini. Lakini ukiwa na macho ya rohoni, kwanza sio mwepesi kupokea. Sema amina. Mimi nina mfano ulio hai.
Amen.
Mahali nilipokuja hapa kanisani, wakati nimekuja, Nilikuja kama mwanadamu mwingine yoyote, lakini nilipoenda kuishi sikuishi kama mwanadamu. Niliishi kwenye ulimwengu mwingine wa roho. Kwa maana hiyo hata kama ungeniletea jambo fulani, mimi siwezi kulipokea.
Amina.
Nina Roho Mtakatifu. Piga makofi na nderemo wewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nina Roho Mtakatifu. Iko faida kubwa sana mtu wa Mungu, usitembee ukiwa gizani.
Amen.
Tamani sana uwe na macho ya roho, utaishi kwa raha sana. Hautamchukia yule dada kwa sababu ya maneno ya kuambiwa na watu, utamsikiliza Roho Mtakatifu ndani. Sema amina. Umechukua kitu au bado una upofu ule ule? Haujaona tu hasara ya kuwa kipofu? Hujaona hasara kuwa kipofu? Utaibiwa kwa sababu ya vitu ambavyo huvioni kwenye ulimwengu wa roho. Faida ya Mkristo, ndio maana Mkristo anapookoka tunambatiza na tunamwombea kuhusu kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kwanza kuna vitu huwa nawaambia hata rafiki yangu Wema, naambia Roho Mtakatifu akiwa ndani yako hasira inakaa wapi? Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako kwenye familia hasira zinatoka wapi? Amina.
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 Amen.
Kwani ngoja nikwambie kitu. Kwa mfano tumepotezwa sana kwenye hizi mitandao mbalimbali hasa za simu. Naomba uniangalie vizuri. Hizi za simu. Simu hizi. Kwamba kwa mfano hivi simu yangu mimi nitaongea na wanawake peke yangu?
Hapana.
Sitaongea na wanaume.
Amina.
Sasa nikiongea na wanaume ni shida.
Hapana.
Na wewe nami, na wewe nawe. Mimi hata huyu mwanaume ataongea na wanaume peke yake?
Hapana.
Hapana.
Hivi dunia tutaishi? Na kama angeongea na wanaume peke yake si wangebaki wanaume duniani?
No.
Na kama ingekuwa ni wanawake si wangebaki wanawake duniani? Kuna mahali tumepoteza. Sema amina. Kuna mahali tumekwenda pasipo.
Amen. Amina.
Leo, sikukuu ya leo, tunatamani Mungu atufungue macho ya rohoni.
Amen.
Sikukuu hii ya leo tunatamani tukitoka hapa tukaenda kule mlangoni tusiwe wale tena. Sema sikukuu ya leo natamani Roho Mtakatifu atembee pamoja na sisi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikukuu ya leo tunatamani kumwona Mungu kwenye familia zetu. Haleluya.
Amen.
Isiwe tu kama liturujia fulani, iwe kitu halisi. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Leo tunashindwa kumshuhudia mtu mwingine.
Amen.
Unamwambia mtu akwambia umeokoka, lakini akikuangalia matendo yako ni sawa na yeye mwenyewe. Tofauti iko pale ni hii hapa, hujamruhusu Roho Mtakatifu. Hujampa nafasi. Hujamfanya awe macho yako. Unapotembea unazunguka namna hii kwenye huu mji, unataka kuwa na macho ya rohoni tu. Alafu ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Ni kweli tumeokoka, lakini bado tuko katika ulimwengu wa damu na nyama. Sasa kama hujaweza kucontrol huo ulimwengu wa damu na nyama, ule ulimwengu wa roho ukafunika huo mwilini, utaishi kwa mateso sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anakosa nafasi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amina kubwa.
Amina.
Nataka tusome andiko lingine, japo najua kwamba kuna wahubiri wengine wataingia. Piga makofi na nderemo kwa Bwana. Haleluya. Macho ya rohoni ni ya muhimu sana kwa Mkristo. Macho ya rohoni ni ya muhimu sana. Mchungaji wangu nasemaje? Twende kazini. Karibu. Haleluya. Macho ya rohoni ni ya muhimu sana, hasa hususan kwa wanawake. Ngoja baadaye nitatoboa tu, tasema tu vizuri, lakini usikwazike, usitoke nje, siongee vibaya.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu mtu wa Mungu.
Asante. Tasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 kuanzia mstari wa 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta aliyewapatia mabwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo naye na sisi akapiga kelele akasema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, Akawafuata Paulo na Sila, akawaokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakamchukua kwa baadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu. Haleluya.
Haleluya. Ngoja, mchungaji wangu sana anajua Kiingereza. Jackson yuko hapa, naomba ni msomaji wetu mzuri, tunaomba some kwa wepesi. Huyu ni watu wana Kiingereza sana. Sasa wakati mwingine hebu tuchukulie tu hivyo. Haleluya.
Amen.
Yeye ni you know, you know, yes, yes hivyo. Hebu tusomee kwa haraka mtumishi wa Mungu kwa wepesi.
Amen. Matendo ya Mitume 6 kuanzia mstari wa 16.
Amen.
16, 16, mlango wa 16.
Amen. Maneno ya Mungu yanasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
16
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi.
mpaka 29.
Mpaka 29. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu kwa kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegea. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo somo pia. Lakini pointi yangu huko kote likotoka, nataka kuzungumza kwa habari ya mlinzi aliyelala. Sema amen.
Amen.
Mzunguko wote huo naongea kwa habari ya mlinzi aliyelala. Amina.
Amen.
Hapa tumemkuta mlinzi aliyelala pia, ambaye baada ya kushituka anashangaa, mbona milango iko wazi? Akawaza labda wale watuhumiwa wameondoka. Nini? Ngoja nikwambie, tumefikia kipindi ambacho kila mmoja ameona ni kawaida. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ameona ni kawaida. Imehesabika kwamba kifo cha wengi ni harusi. Hapana. Kwa yule aliyeokoka, natamani uombe Mungu akutoe kwenye usingizi wa mauti.
Amina.
Amina.
Amen.
Natamani kwa yule aliyeokoka aombe Mungu amtoe kwenye usingizi wa mauti.
Amen.
Tumelala. Acha nirudi kwenye pointi ya wamama. Leo ni sikukuu ya wamama. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Haleluya.
Amen.
Leo tuko na wamama wengi kanisani kwa sababu ni siku ya sikukuu. Ikiisha tunaenda nyumbani, tunalala. Matokeo yake adui anakuja, anatunyang'anya na kile tulicho nacho. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Acha nikwambie kitu. Usiishi kwa sababu ya kuona kwa macho haya. Kipindi tulichokifikia ni hatari sana.
Kuna wakati tukiwaga na watu fulani nawaambia hivi, wakati umefika, ikiwa wewe umeokoka, okoka kweli kweli, na usimame kweli kweli, na umwamini Mungu kweli kweli.
Amen.
Haijalishi ni mvua, haijalishi ni mwezi, muamini Mungu sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Haijalishi ni baridi. Sasa nataka niongee na wanajeshi leo. Haleluya.
Amen.
Nataka niongee na wanajeshi. Mwanajeshi historia yake, iwe ni mvua, iwe ni matope, iwe ni mwezi, iwe ni jua, ni lazima wajibike, si ni kweli?
Amen.
Leo kanisa linatekwa, wanajeshi wamelala. Narudia, leo kanisa limetekwa, wanajeshi wamelala. Tuko kabisa, wakati mwingine tunaabudu na watu wasiofaa. Tuko makanisani lakini maajenti wako kanisani na walinzi kama wanawake wako kanisani. Hiyo inamaanisha kwamba wanawake wamelala. Leo familia zetu ziko kwenye hatihati. Leo ndoa ziko kwenye kuungaunga. Leo ndoa hazina amani kabisa. Hata wewe hapo ulipo si moyo wako unadunda tu. Si una furaha kwa sababu uko kanisani. Ukifika nyumbani si unaanza kupiga mahesabu, sijui nianzie wapi. Shida ni nini? Walinzi wamelala. Shida ni nini? Roho Mtakatifu amenyimwa nafasi. Acha nikwambie kitu mchana wa leo. Kama kweli umeokoka na kama kweli ulisema wewe Yesu ni Bwana na ukapewa zile zawadi na Baba, hakikisha zawadi ya kwanza Roho Mtakatifu akae ndani yako, ufunguke macho ya rohoni.
Amen.
Utaishi kwa amani sana ikiwa macho yako yatakuwa ya rohoni yakiwa wazi. Lakini kama umekuwa kipofu utateseka sana. Haleluya.
Amen.
Leo tunapokea unabii wa uongo. Leo manabii wanaweza katabiri vitu visivyofaa na watu tukapokea tukameza. Kwa nini? Macho yetu yamepofushwa, hatuoni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa natafakari siku moja, unajua kila mahali kwenye kikundi, hata hapa tukianza kufanya sensa tuhesabu, wengi ni wanawake, si ndio? Na siku moja mtu mmoja akasema watakao kwenda motoni pia wengi ni wanawake. Ni nini? Kwa nini tukubali kwenda motoni wakati tumethaminiwa? Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu amekuthamini na amekupa vyote? Sisemi kwamba baba ni vipofu, au kwamba hawafai, wao ni topu tu, watabaki kuwa topu. Lakini mwanamke amepewa nafasi kubwa kifamilia, kihuduma, kimazingira tu, nyumbani, kimtaani mtaani, huko mwanamke amepewa nafasi. Ila kwa nini nafasi yake ameshindwa kuisimamia na amebaki akiwa vuguvugu? Naongea na watu waliookoka, siongei na watu wa mataifa. Naongea na watu waliookoka ambao tumeambiwa sisi ni jeshi, na pia tumeambiwa sisi ni chumvi, na pia tumeambiwa sisi asante Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Wakati umefika. Kuna jambo moja tu ubaki nalo mtu wa Mungu kwenye moyo wako kama mwanamke na kama mlinzi uliyepewa na Mungu kulinda. Ubaki na neno moja tu kwenye maisha yako ya kwamba hapa nilipopewa kwenye ulinzi huu, bila macho, bila tochi kama mfano, lakini bila macho ya rohoni sitaweza. Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Mwambie Mungu sitaweza. Nataka unipe macho ya rohoni. Nataka ninapotembea hivi, ninapozunguka, ninapopita barabarani, niwe na macho ya rohoni.
Amen.
Unajua kuna kitu ambacho huwa najiuliza maswali. Ni kwa nini dunia inaweza ikatuchezea? Ni kwa sababu tu tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu, si ni kweli? Kama Mungu yuko mbinguni na ametupa macho yake, tunashindaje kupambana na watu wa duniani tukashinda? Lakini leo hii kwa nini tunashindwa na watu wa duniani? Sisi ni vipofu. Matokeo yake tumeshindwa hata kusimamia dini yetu, tunafuata imani yao. Shida ni nini? Upofu wa macho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati fulani nakwambia kitu ambacho mimi kimenisaidia kwenye maisha yangu. Nahubiri kile ambacho mimi pia ninakiishi. Roho Mtakatifu ni wa thamani sana kwenye maisha.
Amen.
Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa mtu anayetaka kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu ni wa thamani kuliko vitu vingine vyovyote.
Amen. Amen.
Utaiabudu kwa raha kwa sababu Roho Mtakatifu uko naye. Hata neno linapohubiriwa hapa, kama huna Roho Mtakatifu ni bure. Utachukulia tu kawaida. Ndio maana kuna andiko limesema, mchungaji siku moja alifundisha hapa akafanya semina, akasema mwanadamu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni kwa sababu yanatambulika kwa njia ya rohoni. Ina maana ukiwa ni mtu wa rohoni, neno la Mungu linapofundishwa wewe unapokea kiroho roho. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanyaje?
Amen.
Ifanikiwavyo. Haleluya. Roho ikikathirika hata huko mwilini hautakaa salama. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Leo tuna vita vya aina mbili.
Amen.
Unakuta kwenye ulimwengu wa roho hakuna amani. Na kama hauna amani kwenye ulimwengu wa roho, hata kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana mtu kuna fulani ameninunia. Kumbe na vita vyake tu kwenye ulimwengu wa roho. Nini?
Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ufanyaje? Ulindavyo.
Ulindavyo.
Huku ndani ya moyo yuko Roho Mtakatifu, na huku ndani ya moyo ndio kwenye macho ya rohoni. Lakini pakichafuka tutawezaje kuona vya ndani au vya mwilini au vya rohoni? Hatuwezi kuona. Kuna vitu navipenda kwa watumishi wa Mungu, wale wanaoongozwa na Mungu kama wachungaji, manabii. Anapomwombea mtu haombi kwa kubahatisha. Hiyo ndio faida.
Amen.
Anasikia mwongozo kutoka ndani.
Amen.
Anashangaa, anamwambia kuna 1 2 3 au fanya 1 2 3. Wakati mmeonga nafundisha pale huo mkutano ambao tuliuona kwenye ulimwengu wa roho na ukatokea, yalifika mambo makubwa mpaka wachungaji wenzake wakawa wanamwambia, ni nini wewe unajuaje kujua huyu mtu moto unawaka? Wewe unajua unawezaje kujua huko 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 kitu fulani kinafanyika? Ni kwa nini? Yale macho ya rohoni. Sema amina.
Amen.
Yale macho ya rohoni. Sema amina. Yale macho ya rohoni anakupa kujua kila mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yale macho ya rohoni anakufanya kujua mawazo ya witness anawaza nini, yule dada anawaza nini. Yale macho ya rohoni tu, huna haja ya kuumia moyo. Haleluya. Yale macho ya rohoni atajua leo mume wangu yuko wapi.
Amen.
Yale macho ya rohoni atajua leo mke wangu anafanya nini. Haleluya.
Amen.
Hatutaishi tena kwa kubahatisha bahatisha. Sema amina.
Amina.
Leo mwanamke wa Jerusalem, tunaomba ufunguke macho ya rohoni. Haleluya. Unapoifanya kazi ya Mungu, unapoishi kwenye familia yako, unapokaa katikati ya jamii, uwe na macho ya rohoni. Haleluya. Roho Mtakatifu anaangalia mbinguni, anaumia, anasema mbona wananikataa?
Amen.
Mbona sasa wamenikejeli? Mbona sasa wananizimisha? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumalizie andiko la mwisho. Karibu mchungaji. Karibu tumalizie andiko la mwisho. Haleluya. Haleluya.
Mtumishi Jackson, naomba nisaidie kusoma Waefeso 1:18.
Haleluya. Yes.
Kitabu cha Efeso 1:18.
Tumalizie. Haleluya.
Maneno ya Mungu anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Amen.
Amen.
Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo ni andiko letu la mwisho. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kumbe kwenye moyo kuna macho. Kumbe kwenye moyo huku ndani kuna macho. Haleluya. Kumbe kwenye moyo kuna macho. Sema amina. Witness sema amina. Kwenye moyo kuna macho. Haleluya. Kwenye moyo kuna macho. Haleluya. Mwambie mwenzako kwenye moyo kuna macho. Sema amina. Haleluya. Mwambie rafiki yako kwenye moyo kuna macho. Haleluya.
Amen.
Yako macho. Mwambie Bwana, yafungue macho yangu ya moyoni. Amen. Kumbe yamkini tunatembea tu. Siku moja nilikuwa natafakari kwa habari ya ukoma. Nikasikia kanisa la kwanza, kina Musa kule, kila mtu anajua ile andiko, walipigwa ukoma, ilionyesha alama, vidole vilikatika kabisa kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Lakini ulimwengu wa rohoni haukunaonekana. Leo tunaweza tukakatwa vidole, lakini si katika ulimwengu huu. Tukatembea tukiwa tumepigwa kabisa ukoma, lakini hauonekani kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Huko katika ulimwengu wa roho. Huko huko kumbe kwenye ulimwengu huko ndani rohoni, kwenye macho ya rohoni huku ndani huko. Kumbe huko kuna macho. Mchana wa leo mtu wa Mungu, natamani tumwambie Mungu, tuko na askofu, tuko na wachungaji, wanawake, ni tamani tumwambie Mungu atufungue macho ya rohoni, tufunguliwe macho ya rohoni, tusiishi tena kwa kupapasa papasa, tusiishi tena kwa kuhisi hisi.
Amen.
Usitembee kwa hisia. Haleluya.
Amen.
Usitembee kwenye wokovu kwa hisia. Haleluya.
Amen.
Ishi kwa raha na starehe. Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe una amani, una furaha. Kwa nini unajitesa? Kwa nini unajiumiza moyo? Wakati mwingine unasema acha nifunge maombi, mimi hili neno limeniumiza, lakini hujaongozwa na Roho, umeongozwa kwenye macho yake ya damu na nyama. Wakati mwingine unasikia hasira za aina yake, lakini hazitokani na Roho. Mchana wa leo mama, mchana wa leo mwanamke, mchana wa leo mwanaume, mwambie Yesu, nataka nifungue macho yangu ya rohoni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitembee sawa sawa. Leo tunaenda hospitali, tunaenda kwenye macho haya ya damu na nyama.
Amen.
Tumeshindwa kuwa na macho ya rohoni. Kumbe tumeshindwa kumwambia Mungu nifunulie kuna nini kiko pale. Tukiwa na macho ya rohoni tutajua, oh, mwenyekiti kumbe kuna shida 1 2 3. Siku moja aliniambia mwenyekiti, nikaumia. Niseme nisiseme? Hajui, ndio maana asemi sema, hajui nasema nini. Haleluya. Haleluya. Akaniambia nataka ni maintain. Nikamuuliza nataka uwe mwembamba kama yule. Haleluya.
Bwana Yesu amsaidie sana. Ilikuwa ni tashi lake la moyoni. Tunataka tufurahi, sema amina. Roho Mtakatifu akiwa ndani kwanza huna hasira. Roho Mtakatifu akiwa ndani huwezi kukasirika, sema amina. Lakini kisha muona mtu anakaa kila saa ana hasira tu, wewe usitafute maneno. Roho Mtakatifu hayupo. Hatumaanishi kwamba kila wakati kwamba hakuna hasira. Zipo hasira za Roho Mtakatifu, lakini sio kila siku ni hasira zile zile tu za kila siku. Chunguza. Roho Mtakatifu akae mahali pachafu. Leo hii tumetembea vipofu tunapapasa kama ile pale. Nimekuona, nimekuona, lakini kumbe mwizi alikuwa upande huo huko. Amechukua na kila kitu ameondoka. Lakini yule mwenye macho ya roho akawaambia mnataka nini? Kwanza na ujasiri na anaona. Sema amina. Sema amina. Leo unatoka kwenye sikukuu ya leo ya wanawake, utoke ukiwa na ujasiri.
Amina.
Haleluya. Wanawake walioko kwenye ndoa, mtoke kwenye ujasiri.
Amen.
Haleluya. Muwe majasiri kwenye familia yenu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wasichana na wavulana muwe majasiri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Sema amina.
Amen.
Basi ningetamani kwa kumaliza somo hili, macho ya moyo wako yatiwe nuru.
Amina.
Usitembee tena gizani. Haleluya.
Amen.
Usitembee tena kwa kuhisi. Haleluya.
Amen.
Simu ukileta nyumbani mpe baba asome. Simu ukija nayo nyumbani mpe mama asome. Kwa sababu hatulindwi tena kwa macho haya, tunalindwa na Roho Mtakatifu.
Amina.
Sema amina. Anaweza kawa na hiyo simu na akachati na akafuta, kwa tumesaidia tena kwa wanaye asubuhi mpaka jioni, lakini kama ndani ya moyo wake hajataka kubadilika, na wewe ndani ya moyo wako huna macho ya rohoni, utaishi kwa mateso.
Amina.
Kwa nini ujitese? Kwa nini ujiumize moyo wakati vyote tungevikuta na tutaviacha? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Linda sana moyo wako. Hakikisha Roho Mtakatifu yuko hapa. Tembea kifua mbele. Tembea kwa kujiamini. Mwambie mimi ni mwanamke bora. Mwambie mimi ni mwanaume bora. Mwambie mimi ni binti bora. Kwa kuwa nina Roho Mtakatifu ndani yangu. Tena naishi kwa amani. Tena naishi kwa furaha. Ninamwamini Mungu aliyenipa hii kazi ataifanya. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usipofanya hivyo utatembea na fimbo. Tena utamwangalia amepita wapi? Haleluya. Samuel ameshatoka nje. Tena anaongea na nani? Yule pale. Lakini kama una Roho Mtakatifu, kwanza una amani, halafu una raha, halafu una uhakika. Sema amina. Mwenye meno makubwa kama yangu anacheka tu hivi kwa kutabasamu. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo limekuchekesha eh? Ninakupenda sana. Haleluya.
Amen.
Ninakupenda sana. Haleluya. Niishie tu kwamba ninakupenda.
Amen.
Haleluya. Basi kwa kufika hapa nitamani wanawake, sitasahau.
Amina.
Na askofu atuombee kuhusu kuwa na macho ya roho.
Amen.
Leo tunagombana kwenye vikoba nyumbani, kwenye vikundi mbalimbali kwa sababu tu hatuna macho ya rohoni. Haleluya. Lakini kwa na macho ya rohoni, kwanza hata fulani akiongea uongo, nitasikiliza kutoka ndani.
Amen.
Nitasema kile kitu kweli cha kweli, hapo nitakupenda. Haleluya. Halafu tunasubiri wote siku moja parapanda italia, twende zetu kwa Baba.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Niombe tu askofu, utuombee. Na wachungaji wako mtuombee wanawake. Tujaze nguvu za Roho Mtakatifu tuweze kuona macho ya mioyo yetu, mchungaji atiwe nuru. Wakati mwingine tumewafanyia vituko vya ajabu wa baba, mimi sisemi, lakini wewe mwenyewe unajijua nyumbani kwako kwa sababu ya kutokuwa na macho tu ya kuona. Lakini hata kama ingekuwaje utakuwa na amani. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina.
Amen.
Wamama, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ningeomba tu tusimame ili mchungaji atuombee.